Naam, karibu tena mtazamaji. Naona jumbe zimekuwa nyingi kuhusiana na mada yetu siku ya leo. Kuna mmoja hapa anasema, kabla tuende Taita Taveta, anasema CBC si mbaya, ni nzuri, lakini serikali gharamike kwa vile vitu vinahitajika. Kila shule iwekewe wifi na wazazi kutoka familia maskini wapewe digital phones na wifi iwe bure.
Na nafikiri ndio zile gharama ambazo Esbon amesema serikali haiwezi kukwepa kwa sababu sio wazazi wote ambao wanaweza. Kwa nafikiri kwa kuna vitu vile ambavyo ni vya kimsingi viko shuleni. Kuna wengine wakienda nyumbani watapata wifi, kuna wengine hawapati. Kwa hiyo afanye pale pale shule homework yake, akienda nyumbani kwa sawa.
Lakini kuna shule zingine maeneo mbalimbali pia hiyo wifi pia inakuwa ni kizungumkuti, na ni wanafunzi hao hao mnataka pia wafanye mtihani wa kitaifa pamoja, inakuwa changamoto.
Kwa sababu miundo msingi.
Mtazamaji, kwa hivi sasa tunaelekea katika eneo la Taita Taveta ambapo tunaungana naye Kate Simiyu atujuze mengi zaidi. Kate Simiyu, wakazi wa Taita Taveta wanasemaje kuhusiana na mtaala huu wa CBC?
Naam, na kupata vema kutoka eneo hili la Werugha, na leo tumeweza kuzamia tu mada yetu ya CBC hapa katika kijiji hiki cha Werugha. Tumeweza kujiunga tuna baadhi ya wazazi kutoka eneo hili, na tukumbuke tu kwamba jopo kazi liliweza kuchaguliwa na Rais William Ruto kuweza kupiga msasa mtaala huu, na moja kwa moja tuweze kujiunga tuna mzazi mmoja tuweze kutueleza pengine hisia zako kuhusiana tuna mtaala huu wa CBC. Uko vipi ukilinganisha na mtaala wa 844 hapo awali?
Kwa majina ni Jane Jared, natoka katika kaunti ya Taita Taveta. Mimi kwa mtaala huu wa CBC ulinifurahisha sana, though uko na changamoto nyingi tu, sababu wakati huu kuna changamoto ya drought na wazazi wanagharamika vilivyo. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu ningependelea tu upigwe msasa na kama ni kuondolewa uondolewe, maana unaumiza wazazi sana. Hata watoto ambao wanapewa hizo kazi huwa wanakuja jioni wamechoka sana, kwa sababu wamekuwa overloaded na mambo mengi. Though kwa upande wa talents umeonyesha kwamba watoto wako na talents tofauti tofauti. The biggest challenge ni kwamba wanawachanganya, kwa sababu kuna watoto ambao wako na talents za kupika, wako na talents za kushona, wako na talents za kucheza labda football, netball na kuendelea, lakini hawabagulii, wote wanachanganywa mahali pamoja. Kwa hivyo ku recognize hizo talents inakuwa ni kazi ngumu. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba kama wanaweza ku add labda some classes ambazo wanaweza kuseparate hawa watoto wanafunzi, ili kwamba kila mmoja anaingia katika ile ambayo ni talent yake, hapo inaweza kuwa ni vizuri. Lakini kwa upande huo mimi naonelea kwamba hii CBC haikuwa mbaya. Ubaya ni kwamba wamezichanganya, wamechanganya sana hivi kwamba hata mwanafunzi mwenyewe wamemchanganya. Jambo lingine ni kwamba kwa nyumba watoto wazazi wanalala njaa, lakini inabidi kwamba mzazi akakope kama ni unga apeleke shuleni ili kwamba waende wakafanye lile somo, na mzazi labda ameikopa. Kwa hivyo kwa huo upande pia sijapendelea sana, cost imekaa juu. Kwa hivyo kama ni mambo kama hayo, labda kutatafutwa njia ambayo wazazi wanaweza kusaidika. Lakini kwa upande wa mambo na challenges za drought, naomba kuwe na tofauti ili kwamba wazazi wasaidike, uondolewe kama inawezekana, uondolewe, maana umetatiza wazazi pamoja na walimu.
Sawa sawa, pengine tuzungumze na mwalimu atueleze wakati ambapo unaendeleza mtaala huu shuleni unachukuliwa vipi na wanafunzi, na wewe hisia zako kuhusiana na CBC ukilinganisha na mtaala wa 844 ni vipi?
Naam, kwa majina ni Laura Karanja, mimi ni mwalimu wa sekondari. Na mtaala wa CBC kama mwalimu ninaona ya kwamba uko na manufaa katika siku zijazo. Saa hii tunaweza tukaona kama wazazi tunafinyiliwa kidogo kwa sababu tunahitajika hili na lile, lakini ikija kwa siku za usoni tutapata ya kwamba hawa watoto ambao tuko na wao mitaani wanarandaranda ni kwa sababu labda masomo ya 844 imewashinda. Lakini ikikuja kwa mambo ya CBC where it's now practically kila mwanafunzi kuna kile ambacho anaweza kufanya. So tuki enable hao wanafunzi kufanya kile ambacho wanaweza, siku za usoni utapata ya kwamba wamepata ajira na hao watoto wa kurandaranda mitaani tutakuwa hatuna. Hizi cases za wakora zitakuwa hazipo kwa sababu kila mtu anaweza kujiajiri in one way or another. So mi naweza nikasema ya kwamba huu mtaala wa CBC naunga mkono. Tuendelee hivyo na tutaona matunda yake katika siku zijazo.
Asante.
So, ndio baadhi tu za hisia kutoka kwa baadhi ya washikadau katika wa elimu katika kaunti ya Taita Taveta pamoja na wazazi, na umesikia kwamba wengine wanasema kwamba mtaala huo ni mzuri kwa hapo baadaye, ila wengine wanasema kwamba gharama inayoingia katika mtaala huu wa CBC basi ni ghali mno. Kwa sasa sina mengi zaidi, ila niweze kujiunga na mwanahabari mwenza kutoka eneo la Nakuru. Marian, pengine mtaala wa CBC uko vipi katika eneo hilo na wazazi wanasema lipi na washikadau wa elimu kuhusiana na mtaala huo wa CBC?
Naam, shukran Keith. Hisia ni mseto kuhusiana na mtaala huu wa elimu wa CBC ambapo hapo jana tuliona jopo kazi likiundwa na likaweza kuanza kazi rasmi, kuzinduliwa rasmi na Naibu Rais Rigathi Gachagua. Kwa hivyo hii leo nitapata maoni ya wakazi kuhusiana na jopo kazi hili na wanachama 49 ambao wataweza kuanza kuangazia masuala tofauti kuhusiana na mtaala huu wa CBC. Pengine mapendekezo ya baadhi ya wazazi ni gani katika soko hili la Top Market hapa jijini Nakuru. Pengine nianze nawe uweze kunieleza hisia zako ni zipi kuhusiana na mtaala huu mpya wa ama mtaala wa CBC tangu uanze kutekelezwa, hisia zako ni zipi?
Mimi naweza kusema ninaona si vibaya vile watoto wanasoma, sababu hata watoto ni werevu sana. Si kama zamani, mtoto akiingia kwa nyumba hata Kisungu anajua kuongea, lakini zamani walikuwa hata wajui nini, lakini this time wanajua kila kitu.
Na je, kwa sasa kuna lile jopo kazi ambalo limeundwa kwa sasa kuangazia iwapo mtaala huu utaendelea ama iwapo masuala tofauti gani ambazo wataweza kuzingatia kuangalia ibadilishwe. Pengine mapendekezo yako ni gani kama mzazi ukiangazia ikilinganishwa kuwa kuna wale ambao wanateta kuhusiana na gharama ambayo wanaweza kukumbana nayo?
Mi naweza kusema kama wanaona hivyo zamani vile wanasoma vizuri, waendelee, na kama wanaona kuna tashwishi waondoe. Ni hivyo.
Shukran, shukran. Nipate maoni ya mwingine kama mzazi uweze kunieleza, ukianza na jina lako, unieleze kuhusiana na mapendekezo yako kuhusiana na CBC na pia ukilinganisha na mtaala ule wa 844 wa kitambo na sasa CBC. Je, hisia zako ni zipi?
Hisia kwa majina naitwa Grace Okoba. Ningependa hiyo iondolewe kwa sababu kuna wazazi wako unable. Mwingine anaitishwa kuku, hawezi afford hiyo kuku. Mwingine anaitishwa vitu kama atengeneze mtoto wake aweze kutengeneza nyumba. Mzazi huyu amechoka, hawezi saidia mtoto kutengeneza hiyo nyumba kwa sababu huyu mtoto hawezi kujua peke yake, lazima akuwe na support. Tena kuna vitu zingine mtu anaitishwa hata saa zingine apeleke kuku mzima. Hiyo kuku huyu mzazi kuafodi unga kilo 1 kwake ni shida, lakini ataafodije kuku ya kupeleka mahali pale ikulwe na watoto wengine pamoja na mzazi? Kwa hivyo mimi nina uchungu sana kwa sababu hata mahali ninaishi kuna watoto ambao hawaendi shule kwa sababu wameitishwa vitu za hiyo nini CBC na wamekosa. Sasa tutasaidiaje watoto kama hao waweze kurudi shule? Mimi nataka iondolewe kabisa na ifutwe kwa record. Tuendelee na masomo kawaida.
Asante. Maoni tu ya mwisho pengine yako uweze kunieleza kama mzazi unahisi vipi kuhusiana na mtaala huu wa CBC, mapendekezo yako ni gani kwa serikali na kwa lile jopo kazi ambalo limeundwa kuangazia masuala haya?
Kwanza nashukuru, naitwa Giston kutoka mkazi wa Nakuru County. Kitu ya kwanza ambayo hii CBC inafanya ni ati unapata CBC na saizi economy venye imekaa, kila mzazi anaumia, manake utapata kila siku wanapewa nini, wanapewa kitu ya kufanya wafanye, maybe wanapewa homework, wapeleke matunda, wapeleke kuku, wapeleke sungura, waende wafanye kazi ya soko na ufunze mtoto kukuwa mchuuzi pale pale shuleni, ila hali wewe maybe unafanya kazi ya ofisi ama kazi pengine. So ukienda pale kumfunza unapata hata wewe mwenyewe hauna ile identity. I think 844 iko poa. Alafu saizi economy vile iko chini, sio ni haja ya nini ya hii CBC. Naona tu itupiliwe mbali. Si tumesota, tumesota, hatuna pesa ya nini. Hatuna pesa ya CBC saizi. Kwa hayo tu.
Sawa sawa sawa, shukran. Aya, naam, kama ulivyosikia ni hisia mseto kuhusiana na mtaala huu wa CBC na utendakazi wake, ikizingatiwa kuwa kuna masuala ya uchumi ambayo wengi wameweza kuangazia. Lakini kwa sasa tuelekee katika kaunti ya Makueni ambapo Michael Mutinda yuko aweze kutueleza zaidi kuhusiana na mada hii ya leo. Kwako Mutinda.
Naam, asante sana na kupata kabisa kutoka kaunti ya Nakuru. Hapa ni kaunti ya Makueni ambapo Pia tunataka tuzungumze na wazazi hapa tuweze kusikia kama huku wao wanaitishwa kuku kama kule Nakuru ama huku mambo ni mazuri, waweze kutupa maoni yao. Ukaribie hapa na uanze na jina. Utaanza na jina, utuelezee maoni yako kuhusiana na mtaala huu wa CBC. Tumeona jopo kazi ambalo limeweza kupewa kazi ya kuanza kutathmini mtaala ule. Je, wewe maoni yako ni yapi kama mzazi?
Oh, kwa majina naitwa Jackson Mulinge, mimi ni mkaaji wa Makueni. Chenye naweza kusema kwa wazazi na pia serikali yenye imetoa hii task force ama kikosi kazi, sisi kama wazazi hatukatai mfumo wa CBC, lakini chenye tunasema serikali inafaa kufanya hii mambo wazazi wanaitishwa kama kuku, vitu mingi wazazi hawawezi kuafford. Kwa hivyo tunasema hii elimu iendelee, watoto wafike grade 6, kutoka grade 6 waende junior secondary, lakini serikali iangalie hii elimu imekuwa very expensive kwa wazazi. Unakuta kila siku mtoto akienda nyumbani anatakikana aende na kuku, kama si kuku ni kilo ya nyama. Kwa hivyo hii serikali ikiangalia, tuendelee na hii elimu, ni elimu bora.
Tusikize mwingine hapa, maoni yako kwa kifupi, labda maoni yako kama mama, huu mtaala unachukua vipi?
Hii mtaala imeumiza wazazi sana. Inafaa itengenezwe vizuri, wazazi wasiwe wanaitishwa vitu ambazo hawezi wakaziona. Uko na watoto watatu na unaitishwa kuku tatu na labda kwako hakuna kuku. Sasa inafaa itengenezwe ndio wazazi waitishwe kitu wanaweza afford.
Tusikie wa mwisho hapa kabla tuende mapumziko. Wewe utaanza na jina, utuelezee nini wafanye hii task force iangalie mambo gani katika mtaala huu wa elimu.
Kwa majina naitwa Festus Muindi, ni mfanyabiashara. Mimi nasema hii elimu ya CBC mimi sikubaliani nayo, maana katiba yetu iko wazi. Kabla ianze tungekuwa tuzungumziane, muse tufanye public participation, but hiyo yote ilikosekana kutoka mwanzoni. Mwalimu hakupendezwa, ni kama ilisukumwa kwa mwalimu na pia ikasukumwa kwa mtoto. Mimi nasema ya kwamba hii kitu ukiangalia umri ile inaanza na iko na practicals, watoto tu wanaona ni jokes. Tena wakati wanapatiwa homework, utakuta kama ni kutengeneza kamba ama kushona kamba, wanaenda na shonewa na mababu zao na analeta na makiwa anakuwa number 1. Sasa swali ni nani amefanya hiyo kazi? Kwa hivyo ni kisomo ambayo iko na mchezo sana na ni haina maana kwetu. Maana wale wanafunzwa vile unajua tuko na vyuo vikuu na vyuo vya skills ambazo zinafanya tunaenda ama mtu akimaliza form 4 anaenda, lakini ni kama tunaanzisha hizo vyuo mtoto akiwa class 1. Kwa hivyo mimi sikubaliani nayo kamwe.
Naam, ni maoni ya baadhi ya wakazi wa kaunti ya Makueni hapa katika mji huu wa Mkuyuni, ambapo wanasema kwamba iangaliwe vyema. Kuna wale ambao wanataka ifutiliwe mbali, lakini kuna wale ambao wanasema kwamba itazamwe vizuri ili iweze kuwa msaada kwa watoto wa taifa hili. Mimi ni Michael Mutinda kutoka hapa kaunti ya Makueni, nikupeleke moja kwa moja hadi mapumzikoni, alafu baadaye tuendelee na mada ya leo.